Nikukaribishe kwenye mazungumzo machache sana. Nitazungumza kwa uchache, lakini kwa urefu nitakwenda live muda si mrefu. Nina takriban nukta tatu hivi, nikibahatika kwa uwezo wa Mungu nitazungumza nukta nne, lakini nimekusudia kuzungumza nukta tatu. Kwenye TikTok nitazungumza nukta takriban tano kwenye TikTok, lakini kurekodi najitahidi ziwe tatu au nne. Naomba unisikilize kwa uadilifu wa hali ya juu. Kwanza nazungumzia kipimo ambacho nimekituma kwenye ukurasa wangu wa TikTok. Nami kipimo hichi nimetumiwa, na vipimo hivi nimekuwa nikitumiwa kwa muda kila siku Alhamis. Vinaonesha mstari wa kwanza ambao unatakiwa kumtambulisha kwa mtu huyu ni positive, umekuwa imara, lakini mstari wa mwisho umekuwa wiki, na kila anapopima unazidi kupoteza uasilia, unapoteza uasilia. Hivi ni vipimo vinauzwa bei rahisi sana, huenda hata bure unaweza kupewa shilingi 1000, 2000, 3000 hadi 5000. Sasa naomba unifahamu namna ninavyofafanua katika hichi kipimo, na ndiyo maana hata wao wenyewe wameweka ili kujiridhisha, wanakupeleka kwenye Gold. Sasa mtu huyu kwenye Gold haikusoma, huku imesoma, lakini kumbuka mwanzoni kwake alikuwa anapata kwenye shua positive wiki. Tumepambana, Mungu katusaidia tukapata negative, lakini kipimo hichi kwenye control unazidi kupoteza uasilia, lakini kwenye negative unaendelea kuwepo. Hii ni moja ya kuonesha kipimo hichi sio kipimo kinachofaa kumwambia mtu kuwa wewe ni positive au negative. Lakini ikiwa unaamini, unakiamini, ni wajibu wako kukubaliana na yale matokeo ambayo wewe umeyaona au unayaamini, kwa sababu kila mtu Mungu kampa mtazamo wake, uelewa wake. Anaweza asiwaulize wenye kufahamu, akaona ufahamu wake unatosha na akaweza kujenga hoja dhaifu kusema mbona hata hospitali wanatumia. Hii ni hoja ya mtu mpumbavu, kwa sababu nyingi sana. Nikitaka kwenda kwenye sababu, kipindi kitakuwa kirefu sana, niweze kutoa tu ufafanuzi. Kwa ninaweka kipimo hicho kukusaidia wewe unaoamini kipimo hicho uone tatizo la kipimo hicho, ili upanue wigo wa fikra yako, ujue unatakiwa kuchukua wajibu gani au hatua ipi, kwa sababu afya ni ya kwako, si afya ya mtu mwingine, ni afya yako. Kwa hiyo wewe ndo una wajibu wa kutizama kipi kinakufaa, kipi hakikufai.